Sasa hawa wameshavuka stage, hawa wameshafika wiki 3, wamemaliza sasa miezi 3, na tunategemea bado miezi 2 waende stage ile ya kutaga. Kama tulivyosema hapa sasa tunapeana sasa mbinu na jinsi ambavyo kuku mmoja anaweza akakuletea kuku wengine 70 kwa mwaka mmoja. Lakini anaweza akafanya hivyo kama kazi ya kulea vifaranga sio yake. Kazi ya kulea vifaranga iwe yako wewe, ndio ana uwezo wa kutotoa mara 7. Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuku wa kutaga siku 21, siku 15. Siku 15 ni kwa ajili ya kuku kutaga, lakini siku 21 ni kwa ajili ya kuku kulalia na siku 15 za kupumzika. Maana yake nini? Maana yake kuku akishataga akalalia, kama kazi ya kulea vifaranga ni yako, anapumzika siku 15 tu, na baada ya kupumzika siku 15 anaendelea tena kutaga. Tafsiri yake nini? Siku 15 za kupumzika, siku 15 za kutaga, siku 21 za kulalia. Ukichukua siku 15, 15 ni 30, na siku 21 ni siku 51. Maanake kila siku 51 kuku anatakiwa kuletea vifaranga vya kuku. Na mwaka mmoja una siku 360. Kama mwaka mmoja una siku 360 mara plus ya 51 ni karibia mara 7. Tafsiri yake nini? Kuku mmoja ana uwezo wa kutotoa mara 7 kwa mwaka. Sasa kama unapata vifaranga 10 10, maana yake ni 70. Toa shumu haitoi 10, vipungue hata 50. Kuku mmoja ana uhakika wa kuletea vifaranga 50. Na kuku 50 tunajua hali ya kuku size. Kuku anafika mpaka shilingi 20,000 kuku mmoja. Tafsiri yake nini? Kama kuku mmoja ana uwezo wa kukuletea kuku wengine 70 kwa mwaka mmoja, ni kazi ambayo ni nzuri, ukijikita nayo inaweza ikakutoa katika umaskini, lakini haihitaji kukaa na wewe toka asubuhi mpaka jioni. Maana yake utafanya kazi inayotakiwa, utaendelea na kazi nyingine, na mwisho wa siku itakuletea matunda mazuri. Sasa changamoto na faida ya ufugaji wa kuku tutapeana katika kipindi na maana hichi. Na nimesema kwamba nimeandika kitabu cha Umilionea Umejificha Ndani ya Ufugaji wa Kuku. Kama kweli unahitaji kuwa mfugaji mzuri, kitabu hicho usikikose. Ninaamini kimewasaidia watu wengi na wewe kinaweza kukusaidia ili kuondokana na shida hii ya watu kufuga kwa hasara badala ya kufuga kwa faida. Asante sana kwa siku ya leo, tuishie hapa, lakini tutakuwa tuna mwendelezo wa vipindi vyetu na tutakuwa tuna mafunzo na mbinu nyingi za ujasiriamali katika chaneli yetu hii ambayo kimsingi tuko kwa ajili ya kusaidiana. Hatuko kwa ajili ya kuficha maarifa ya watu wengine wanaweza wakafanikiwa. Watu wangu wanaangamia, ndio Mwenyezi Mungu anavyosema, kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa haya tulio nayo tumeona tukuletee wewe msikilizaji, ili uweze kuondokana na kama unafuga basi ufuge kwa faida kama sisi tunavyofuga, na tuna hakika baada ya muda mchache watu wengi watakuwa wamejikita na ufugaji. Lakini kuna faida tena ya kuchanganya. Kwa mfano, unapofuga bata unafuga na kuku wengine, unafuga na kanga, hawa wanaingiliana. Kwa mfano, kuku yule akitaga wa chotara, ile chotara alali, na kama ina maana alali chotara, yale mayai ya chotara tunampelekea bata. Tafsiri yake nini? Wanasaidizana katika jinsi gani ya kuweza Kukuzana na kusaidiana katika hali yote ile. Hawa si tunafuga ni kienyeji, lakini tunafuga na chotara tena pia. Sasa hawa chotara, mayai ya chotara, kama una incubator, maana yake unaweza kupeleka kwenye bata na wakakusaidia kulalia, na mwisho wa siku wakakusaidia kutaga, kutotoa vifaranga. Asanteni kwa kusikiliza kwa siku ya leo. Vipindi vyetu vitakuwa vinaendelea siku hadi siku, na tutakuwa tunatoa mafunzo ya ujasiriamali, mbinu ya weza watu kuweza kufanikiwa na kanuni zake ni zipi. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunategemea kuifanya. Asanteni kwa kunisikiliza. Please, tunakusisitiza kama unaona kipindi hichi kinaweza kikakubadilisha, mtumie na mtu mwingine ili kiweze kutubadilisha wengi na tuweze kuondokana na ziki hii ambayo inaitupata ya ajira. Na kazi zipo nyingi. Tunahitaji watu wafuge kuku sana, wafuge bata sana, wafuge kanga sana. Kila kitu ukijikita nacho kwa kasi kubwa kinaweza kutuletea mafanikio.